Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the word as issue. Hapa nataka kuongea kitu ya ukweli ambayo social media hawasemi ukweli, ambao watu walipost hizi video hasemi hiyo ukweli. Uliona hii issue imetokea hapa Lavington. So hii Lavington sijui ni wapi. Huyu mzee Muhindi akikuja kubebwa hapa na CID na ikaonyeshwa hapo video jamaa na fence pale shamba ya huyu Muhindi. Watu wakatetea huyu Muhindi ananyang'anywa shamba. Kumbe watu wanatetea kitu ambao hawajawahi uchunguzi. Sisi tumefanya uchunguzi, huyu jamaa amenunua shamba na tena huyu jamaa namjua ni customer wetu amekuja akatueleza. Hii shamba ilikuwa hivi. Huyu mzee na Msomalia moja. Huyu Muhindi alikuwanga printer, ni mtu anaandika vitabu. Ni Kalasinga nadhani. Walikuwa share na hii shamba na Msomalia moja. Hii shamba ilikuwa ni eka 2. Waligawana, eka moja ni ya Muhindi, eka moja ni huyu Msomalia. Muhindi eka yake akajenga nyumba. Akishajenga nyumba eka yake, ikabaki hiyo eka moja. Hiyo eka moja Muhindi alikuwa anataka kuchukua kifua bila alikuwa anataka kunyang'anya watu shamba. So ule Msomalia familia yake au wazazi, watoto wake sijui nani, wakafuatilia wakapata shamba iko na Muhindi anasema ni yake. So maneno iko kwa kotini, walipelekwa na kotini, wakaleta CID na barua ya kotini ya kuonyesha shamba ni yao, wa fence hiyo eka moja. So wakati ulikuwa na fensiwa eka moja, DCI pia aliorder huyu Muhindi aende ashikwe, aende ajibu mstaka, aende aseme bila hawa watu na claim hii shamba ni yao. Ndio maana uliona pale Muhindi akishikwa na akapigwa pingo, na vile unaona hiyo picha nimeweka hapo. Si vile watu nasema Muhindi ananyang'anywa shamba, vile Boniface Mwangi anasema Muhindi ananyang'anywa shamba. La, hii shamba walikuwa watu wawili. Hii shamba ilikuwa hiyo Muhindi na Msomalia. Na hii shamba ilikuwa ni eka 2. Na hii shamba walikuwa nagawana, kila mtu na eka yake na eka yake. So huyu Muhindi akachukua eka yake akajenga nyumba. So kama nyumba ameshajenga, si amesimamia mpaka hiyo eka ingine iko hapo. So hiyo eka ingine iko hapo, alikuwa anataka kumrusha hii Somalia au alikuwa anataka kumnyang'anya. Ndio Msomalia akakuwa mjanja, akasema hanze mambo ya kufuatilia shamba yake, hanze mambo ya kuleta familia yake afuatilie shamba. Ndio maana mambo natokea hivyo. Ndio maana unaona hiyo video ndio hiyo hapa, muwatch muone vile mambo iko. Si vile unaambiwa na social media na unafuata tu. Sawa, fuatilieni hizo vitu ndio watu wakuja waongee nonsense. Like the video, share the video, spread the channel. Yeah, mwenye shamba ndio huyu hapa. Ni mtu tunamjua. So unaona pale nachimba huko chini huko palio gari iko na hizo poles huko chini, ndio hiyo mwenye jamaa mwenye kanzu huyo, hiyo shamba ni yake. So ukitoka huko ukikuja juu, ndio pale huyu mzee andao utasikia sister mtoto wake akitoa akiongea hapo, ajui chochote. Baada ya kuuliza family kwanza ndio aongee, ajui chochote. Ndio huyo hapo anaongea, sikia.
My name is Sarika, and I've lived here my whole life since I was, well, I'm now 27. And this morning my parents were picked up outside my gate by cops, and a few hours later people just came in and started breaking in the gate and digging holes to mark a fence.
So do you know where your parents are?
I have no idea where my parents are.
Where were they arrested?
I have no idea why my parents were arrested either.
Have you spoken to the man in the...
I have not spoken to anybody.
Okay. So you have no idea where they were arrested?
No.
How long have you lived here?
Since I was...
So 27 years, basically.
27 years, yeah. Since I was a baby, I've lived here my whole life. This is my home.
Okay. Thank you. You're chilling in your home. Some random guys come arrest your parents, and then they take over your land and they fence it. This is Kenya. Na bado, you know, when you tell you about good governance, you don't care. Say, oh, it's only the poor suffer, not the rich are suffering as well. That's why you must fight for good governance. So the man praying over there claims he owns the land. Maybe he does, but he hasn't served this family with any document. He has taken over possession, and the family are in police custody. They have lived here for 27 years. And you have people fencing off part of their land. They just took a part, that part. But I think within time, the whole land will be gone. After all, it's Kenya, unless they fight back. Keep fighting.
So Boniface Mwangi ndiye alikuwa anahoji huyo demu.
You're chilling in your home, some random guys come arrest your parents, and then they take over your land and they fence it.
So yeye amesikia story pande moja, alafu anachukua video anashoot baada ya kuuliza pande ile ingine.
This is Kenya.
Sasa ingekuwa amesema juu madam, huyu mtoto wa huyo mzee anasikia pande yake, anasema yeye amezaliwa hapo 27 years ako nayo,
Na bado, you know, when you tell you about good governance, you don't care. Say, oh, it's only the poor suffer, not the rich are suffering as well.
hii shamba anasema ni yao, vile mtoto anasema, kwa sababu hata mimi pia ningesema tu hivyo kwa sababu nielewa juu.
That's why you must fight for good governance. So the man praying over there claims he owns the land.
So yeye amesikia huyu, sasa angeenda kwa ule jamaa na swali uko na kanzu hapo, jamaa hajahepa, ako hapo, amekuja na polisi, amekuja na taratibu na nini, ma court order, amekuja na barua ameonyesha.
Maybe he does, but he hasn't served this family with any document. He has taken over possession, and the family are in police custody.
Sasa angeenda pia mueleze huyo, asikie upande huyo pia, ashikanishe hizi video zote mbili, alafu ashutie watu, ndio watu sasa ajue nini, kwa sababu yeye story moja dalileta akapost, ndio sasa watu waone serikali mbaya anafanya vituko, serikali mbaya.
They have lived here for 27 years. And you have people fencing off part of their land. Just took a part, that part. But I think within time, the whole land will be gone.
Tuambieni ukweli bwana.
After all, it's Kenya. We just fight back.
Jamaa kuna document ya kuonyesha shamba ni watu wawili, mtu akawa 1 acre 1 acre 1
Keep fighting.
I don't know.
Yeah. But
What are you, what is the issue here?
as per now, he is under arrest.
On what basis?
On what charge?
For charge of forcible detainer. So he will be arraigned in court on Monday.
On what charge?
Forcible detainer.
Forcible retainer.
Detainer.
Detainer.
Yes.
And how is he forcibly being detained? What was he doing? Please explain.
I think the charges, I think, who are you?
Who am I?
Yes.
I'm his son.
Oh, son, that's okay. That's, you have the right to
Yes?
Well, you will have the
Then I have the right to ask.
So
access of the net charges as we reach our office. We'll go with you. You will gain the access.
Okay.
You will have the view of the charges.
Okay.
You will be free to comment.
Okay. Okay.
Even.